Wazazi sio wataalamu wa kuwafundisha watoto wetu. Ninyi walimu ndio wataalamu na tunawategemea ninyi katika watoto wetu kufanya vizuri. Mazingira yale ambayo yanamfanya mtoto asifanye vizuri, sisi wazazi tutaendelea kuyasikiliza kutoka kwenu wataalamu wetu, walimu wetu, ili turekebishe yale, alafu watoto wetu wote wafaulu. Kwa hiyo pamoja na pongezi hizo na shukrani hizo, niwaombe sana walimu muendelee na bidii ambayo mnayo siku zote, lakini muendelee kuongeza bidii ili huu faulu basi tuondoke kule kwenye zile nafasi ya tatu, ya pili. Sisi Mbeya Jiji jamani, si tunasema mambo haya kwingine hayapo. Sasa kama kwingine hayapo wanatupitaje? Walimu oye! Kama kwingine hayapo wanatupitaje Mbeya Jiji ambao tumesogea hatua kadhaa, tunayo na haya ya kukutana pamoja. Sisi upande wetu tutaendelea kujitahidi kushughulika na changamoto ambazo mmezisema na baadhi yake nitazungumzia hapa, na ninyi tunaomba mtusaidie kwenye hilo eneo ambalo watoto wetu tunatamani wafanye vizuri zaidi. Lakini kabla sijaanza kuzizungumzia hizi changamoto, kiongozi wetu wa kitaifa yuko hapa, viongozi wetu wa mkoa wako hapa na viongozi wetu wa wilaya wako hapa. Hizi tuzo hatukuzifanya mwaka jana kwa sababu ya changamoto ya muda, na hata mwaka huu zimeponea chupu chupu kwa sababu ya ratiba, lakini tutajitahidi na mwenyekiti wetu yuko hapa. Lazima ratiba yetu tuwe tumeipanga kwa namna ambayo haiwezi kubadilika badilika, ili mimi ndugu yenu na mimi niwe nimeiweka kwa namna ambayo naweza kushirikiana nanyi. Kwa hiyo kwa muktadha huo niombe hilo tulizingatie. Lakini lingine, kwa sababu tuzo zetu hatuwezi kujifungia sisi peke yetu alafu tukafikiri tunafanya vizuri zaidi wakati nafasi nyingine tunashika hatushiki namba ya kwanza. Kwa hivyo lazima tushindane sisi na wengine wa mkoa wa Mbeya.